Tuko na Beauty hapa Kijitonyama Mabatini Polisi, na Nai mwenyewe ndo huyu hapa. Madam CEO, umependeza kweli kweli.
Asante, thanks so much, my love.
You look fine always.
Ah, thank you as usually.
As we know. Hongera sana bana.
Yeah. Asante, my love. Thanks so much.
Hii imekuchukua muda gani mpaka kuja na product na duka kabisa?
Ah, unajua Nai Beauty nilianzishaga zamani, lakini sasa unajua kwenye maisha unatafuta hela, unapitia changamoto, unaanguka, unasimama, lakini kwenda kuifanyia kazi kabisa ni kipindi kile nilivyoenda China mwezi wa ngapi? Sio mwezi wa 7, nikarudi kama mwezi wa 9 hivi.
Mwaka jana?
Yes, mwaka jana. Yes.
Okay. Umekuja na product kipindi ambacho nimeona baadhi ya watu wanawaattack watu maarufu kwamba nyie kila mtu anakuja na skin care, kila mtu anauza product za ngozi, kila mtu haikuwa inakupa kujichachafi kwamba okay, na mimi nataka kuja na kitu kama hiki.
Kwanza mimi kwenye Snapchat yangu watu wengi sana wananitumia message, "Nai, rudisha zile ulikuwaga unautuuziaga Roshine, unatengeneza zako Kariakoo, zirudishe basi, zirudishe." Naambia it's okay, nipeni muda. So kama we ni mfuatiliaji wangu wa Snapchat, nafikiri utakuwa unaelewa. Watu wengi sana, comment nyingi wananiambia, "Nai, rudisha basi zile scrub zako tumezimisi." Watu wanaongelea kitu cha 6 years ago. You understand? Ambacho hata kipindi hicho bado sijui nani nani sijui ni nini product za watu maarufu bado hawakuwa wanafanya. Na wao pia wanajua. You understand? So si ni kila mtu ana ndoto zake na kila mtu anafanya kitu anachokipenda. Hii dunia tuko huru, kila mtu anaweza kufanya anachojisikia. Ndio maana hapa kuna Rick Media, wewe ni mwandishi wa habari. Sami Sago ni mwandishi wa habari. Tena mkikusanyika kwa wote ndio mnapata kitu kizuri. So yeah.
Haya.
Yes.
Nai wewe unajituma sana kwenye kazi, yani pamoja na kuwa watu wanasema Nai dada wa mjini, lakini tumekushuhudia mara nyingi, mara unapaka rangi za kichwa, mara maduka.
Nilikuwa na salon na Beauty enzi zile.
Kama unakumbuka vizuri wakina Twalib wametokea kwako.
Yeah. Na pale ndo nilikuwa nauza, na pale ndo nilikuwa nauza nini hizo products. Yeah, kipindi kile, yes.
Hizo product ya? Okay. Leo nimeona mastaa wengi wamekuja kukusupport.
Yeah.
Wa kiume ni wengi kuliko wa kike.
Wanawake. Well, wanaume wako real sana.
Kwa nini wengi wa kiume kuliko? Okay.
Yes. Na mimi ni mtu ambaye wanawake pia wako real na marafiki wa kike, lakini sasa marafiki wa kike wengi. Yaani marafiki uliowaona hapo, umemwona Posh, she is my friend. Kuna watu ambao hawajulikani hapo lakini ni watu wangu. Kuna Mama Sita, kuna Zuu, wakina Babi.
Nimeona kina Babi Shelly.
Yes, yani au utakao waona ndio watu wangu. Ambaye hajafika basi kwa dharura tu.
Wanasema au Nai haendi kwenye shughuli za wenzake ndio maana.
Wewe kwenye shughuli ya nani mimi hujanikuta sijaenda? Kwenye shughuli ya nani? Hem, nitajie tu wasanii watatu ambao waliandika shughuli zao mimi sijai kwenda.
Ano, mimi nimekuona kwenye shughuli nyingi Nandy, nimekuona.
Yeah, zote sijai kwenda.
Nakuona.
Nimeendaga zote zake.
Uliwapa mwaliko lakini kuna mtu amekupa excuse ya kutokuwepo hapo au wote walikubali?
Yes, of course. Wolper alinipa excuse kwa sababu kasafiri. Na pia mimi sikualika watu wengi. Pia mimi mwenyewe nilikuwa sitaki watu wengi. Nimealika watu ambao nimechagua mimi. Ambao wamepewa mwaliko hawajaja watakuwa maybe wana dharura ambao
Sasa Nai ukisema sikuwa nataka watu wengi, mtu akiona ukumwalika si atajisikia vibaya?
hapana. Hii unajua huyu sio uzinduzi wa product. Hii ni launch ya ofisi. You understand? Itakuja uzinduzi wa product, nitaalika watu wote. Kwa sababu umeona hata space tumefanyia space ndogo kwa sababu ofisi yetu inajitosheleza kuwa na space ndogo kwa mbele.
Ndogo.
Kwa hiyo nimeweka watu ambao wale watu wangu wa karibu, ambaye maybe hajaja amepata dharura. Ambaye amekuja ndio utakayemuona. Ambaye sikumwalika nitamwalika next time. You understand? Yes.
Simba kumpa mwaliko ni ninazo.
Simba of course. Kwanza tu nafikiri utakuwa umeiona Wasafi Media, umeona Wasafi Media.
Nimemwona Divoice.
Hiyo pia ni support kubwa sana. Umenielewa eh?
Oh yeah.
Kutoka kwa Diamond Platnumz, namshukuru sana. Umemwona D-Voice, umeona kina Santos au ni watu wa Diamond. Diamond hawezi D-Voice hawezi kufika hapa kama Diamond hajatoa kauli yoyote. Na huyo umemwona ni Kyla, imepigwa simu ndo amekuja hapa. Kwa hiyo Diamond alikuwa na dharura ndo maana hajafika. Na pia naamini atanisupport kwa sababu ni mtu ambaye ni tushaku, yani ni family, yani si rush mimi. You understand?
Nimeshakuelewa.
Yes. Yuko busy, ana mambo mengi. Kwa hiyo atakipata nafasi wakati mwingine atakuja.
Lakini mimi nilikuwa najua, nilimwambia cameraman wangu kwamba leo kwa Nai watakuja wale washikaji zake anaowaitaga my G, my G.
Ni my G. Ndo kama unavyomwona Young Lunya, ulivyomwona Whozu, ulivyomwona S2Kizzy, ulivyomwona Jay Melody, au ni wanangu.
Nilivyowaona kina Lunya, Estukizi.
You understand? Yani mimi nimekuwa kwenye makuzi ambao napenda sana washikaji. Ndio maana hata wanaume, ndio maana hata akili yangu mimi imekaa kiume, imekaa kihaso yani, kwa sababu watu wengi ambao nakuaga nao yani ni maniga, yani ni washikaji, yani ukikaa nao nakwambia da, hapo umefanya vizuri, hapa fanya hivi, fanya hivi.
Wanaume. They keep it real.
Yes, wanaume wako real. You know? Marafiki wengi wa kike mimi sina. Rafiki yangu sana ambaye mnamuona ni Posh, hivyo kuna wengine ambao hawajulikani. You understand? Yes.
Au ndo maana baadhi ambao umewahi kuwa na urafiki nao mnagombana kwa sababu mna kinzana.
Kama kugombana? No, mimi sigombani na watu. Yes. Wewe unasikia mimi nagombana gombana na watu?
Ah, kutupiana tupiana maneno mtandaoni.
Toka lini? Ni mambo ya zamani sana. Yaani hata kama ni mtu ataweza akawa labda ni mtu mmoja au no. Kwanza sikumbuki.
Okay.
Sina mi lifestyle hiyo. Mimi baby girl, mimi nawaza kutafuta hela, mimi siwazi kugombana.
Lady Pink.
Hey, baby pink, mimi siwazi mambo ya drama. Mimi nawaza kutafuta hela, my love.
Okay.
Yes.
Nimemwona Pacome hapa, hongera sana. Uzinduzi huu wamekuja watu wa kwenye filamu, wamekuja watu wa kwenye muziki, kwenye mpira. Nimeona Pacome, yani kwa namna muda aliofika hapa ni kwamba nilikuwa na kitu nafanya lakini nisingeweza kukosa hapa. Hongera bana.
Asante.
Una watu wako real sana.
Of course, na hapo unajua watu wengi pia hawajapenda sijawaalika kwa sababu wengine pia wengine wamepata dharura kama nilivyokuambia, wengine sijawaalika kwa sababu yani tayari nilikuwa na mindset ya kitu kidogo, lakini kimeenda kuwa pia kikubwa. So nitafanya na mwaza yule.
Ukimwalika huyu unamwaza yule.
So can you imagine nilitoa kadi 30 tu za mialiko, 30 tu, ambao wamefika nashukuru, ambao hawajafika wamepata maybe dharura, na ambao sija kualika nitakuja nitafanya tena. Na naamini yani umeona hapa watakuja marafiki zangu wengi kila siku na mtawaona na nitapost.
Utapost.
Of course. Kuna mtu mwingine tu amepata dharura ananiambia, "Nai, today I can't come but nitakuja dukani." You understand? Pia hiyo ni support. You understand?
Nai, kuna watu wamezoea kuuliza hii kwamba Nai kafanya hiki na hiki, au pengine kuna mkono wa mwanaume.
Baby, hamna mkono wa mwanaume, ni mikono yangu. Umesikia? Kama kungekuwa kuna mkono wa mwanaume basi baba yangu mzazi ndo angekuwepo hai. Hamna mkono wa mtu yeyote. Mimi napambana, eh?
Pacome? Pacome? Mbona unastaki?
Nimestaki nini?
Pacome pengine labda amekuchangia chochote.
Listen. Kuja yeye ni kama alivyokuja watu wengine kunisupport. You understand? Yes.
Labda
Alafu sioni kama kuna sababu ya ku, yani inatosha.
no, labda swali zuri liwe hivi. Swali zuri liwe uhusiano wako na Pacome, kwa sababu unakumbuka mtandaoni kulikuwa na maneno hayo kwamba kuna hata video, kuna rafiki yako alikuwa live afu Pacome akaonekana. Unazijua hizo scenario zote?
Listen, he's not my man jamani, sio mwanaume wangu. We just a friend.
Kweli.
Kweli?
Juma Lokole ndo anasemaga kwamba we ni mpenzi wa Pacome.
Yeah, basi ndo atakuwa amewahi kutuona, lakini mimi sina mahusiano.
Wala hakujawahi kuwa na interest zozote binafsi. Kwa ni mshikaji wako.
Mshikaji kama yani unavyowaona akina Lunya washikaji zangu ndo hivyo hivyo.
Ah, na we ni maiji.
My G.
Kwa Pacome naye ni maiji.
My G, of course.
Okay. Mpenzi wako yuko okay kwa wewe kuwa na wakina maiji wengi kama wakina Lunya hivyo nini?
Unajua kuna watu ni familia. Yaani umeona kama Lunya. Yaani sio tu my G, yaani ni familia. You understand? So alafu mimi nikiwa yani mimi na washikaji zangu yani haviwezi kuhusiana. Kwanza sina huyo mtu wa kufanya hivyo.
Are you single current? I thought so. Ups and down. Mnakuwa, mnaachana, mnakuwa
I don't know. Yeah, no.
au wako wengi wengi?
Unajua mambo ya mahusiano, no. Mimi sina mahusiano. Yaani
Haya mambo hayazungumziki.
hebu tuongeleeni kwanza na beauty jamani. Kuna hizi hapa scrub. Sawa. Hizi zinaondoa weusi wa makwapa.
Hii inaitwa nini product?
Hii NR Skincare, hii ni body scrub for glowing skin. Hii inaondoa weusi wa shingo. Yaani umeona humu kama kuna dark spot, yeah, kwa sababu watu wengine hawapendi kupaka lotion, hawapendi kupaka skincare.
Rashes nani?
Unatumia hii unaogea, ni nzuri sana. Na hii pia ni body oil.
Shilingi ngapi hiyo sasa?
Hii 70,000, hii 40,000. Hiyo hapo 30,000 ni body oil. So hizi product ni nzuri sana. Yes. Kwa hiyo
Hizi wakina Bamtu wanatumia pia.
hizo wanaume pia wanatoa, unaona wakina Lunya wamechukua, wakina Jay Melody, wakina Esther.
Nimeona Hadi Pacome naye katoka nazo nani Divoice.
Ehe, kanunua kila mtu.
Ah, hivi ndo maana nikaingia humu nikasema mbona kuko wazi, kumbe wameshaondoka na product.
Yes. Yani ngoja nikwambie kitu. Unajua siku hizi mambo, mimi nasafiri na exposure. Kwa hiyo siwezi kutengeneza duka kiloko. Natengeneza duka
Kisasa zaidi.
kisasa kwa sababu kwani ujaze ma product dukani wakati una container huko store?
Utajaza mavumbi tu.
Utajaza mavumbi, products zitakuwa kuwa display chache, yani vinaonekana vitu, yani product ionekane. Ndio maana that's why unaona mimi duka langu yani ndio liko hivyo kama unavyoliona, yani liko lelelele.
Ah, kishua, hongera sana.
Of course.
Pale ni sura ya mtu ile. Unajua nimejaribu kuelewa.
Ile ni beauty, ile ni beauty.
Oh.
Yeah, ile ni beauty.
Nai umekuiva hicho chuo ni Korea au China?
Shanghai huko China.
China huko. Oh, hongera sana. Wamekukuza kiupana zaidi kwenye urembo.
Of course, kwa sababu China yani elimu yao, unaweza kusoma sehemu miaka 3 au mwaka mzima, China ukasoma mwezi tu.
Ah.
Yani elimu yako ya mwezi inakutosha sana. Au miezi 6.
Pesa. Pesa. Changamka kidogo.
Sasa si mama, kwenda tu huko unafungua mkamtaji kadogo labda maybe. Biashara ndogo ndogo unafungua. Nenda rudi ukae hotelini ulipe, ni it's a lot of money lakini
Mpaka ulivyomaliza ulitumia shilingi ngapi?
yani kiukweli sitaki hata kupiga hesabu. Yani huu mwaka ulivyoisha
Huo 2025.
25, I spend a lot of money.
Kwa ajili ya hii Nai Beauty.
A lot of money na beauty sijui na store maisha yangu, lakini it's life kwa sababu nawekeza najua nitapata.
Oh yeah. Kwa haraka haraka na kuona umechoka, nataka nikuache upumzike.
Nimechoka, nimechoka.
Nai, kuna kipindi ulikuwa unaposti AI umeanza kutumia kitambo wewe.
AI.
Ukawa unajiwekea kama mjamzito fulani hivi. Watu tukasema, hey, Nai amepata mtoto au imekuwaje? Baadaye nikaja kupiga story au kutengeneza wewe?
Ah, no, kuna mtu alinitumiaga tu. Na wewe mi siwezi. Mi sina huo muda kwanza.
Ah, mimi nikajua mambo ya teknolojia yamekuja upande wako.
I don't have time, my love. I don't have time. Sina huo muda.
Vipi kuhusu mtoto pengine Nai? Hivi vitu vinatakiwa viwe na mrithi bana.
Mamangu mdogo wangu.
Yeah. Yaani unamwona katoto, sijui unamuita katoto, toto.
Toto, namuita Toto.
Toto naye atapata familia yake.
Sasa huyo yani huyo Toto yani utoto wake ndo unanifanya yani mimi unajua mimi na watoto wa dada zangu hivyo yani kwa hiyo yani wale wananifanyaga
Usahau kama unatakiwa upate wako.
yani nawaona wale ni watoto wangu of course. Kwa hiyo yani inshallah nikipata mtu ambaye kwangu yuko sahihi.
Ah, we plani zako ni mpaka upate ndoa.
Of course mimi ni Muislamu.
It's nice, man.
Mimi ni Muislamu na tumefundishwa kwenye maadili yetu ya Kiislamu lazima Mungu akikujalia uolewe ndo uzae. Kwa hiyo sasa hiyo huwaga naogopa. Kwa hiyo na mimi napenda utulivu. Mimi sio mtu wa kurukaruka. So natamani nikipata mume, nikipata mwanaume, nitaka akinioa, nitazaa naye huyo huyo watoto wote basi.
Ndio maana unatangazaga hata mpenzi. Oh yeah. Okay. Iwe heri kwa sababu umri nao unaenda ya.
Maana 2000 miaka 6 iliyopita nilikuwa chuda chuda mtoto mtoto. Sasa hivi naona nakuwa mtu mzima.
Sasa hivi unaona hadi mindset inaanza kusema sasa hivi nataka nifanye hiki nifanye hiki, lakini zamani ulikuwa unawaza niende kiwanja gani.
Yani. Yeah, of course, my love, of course, of course, of course.
So ikawe heri.
Thank you. Nimefurahi sana.
Waambie mashabiki zako.
Jamani, nawapenda sana. Karibuni Nai Beauty, tuna product nzuri sana. Karibuni mumsapoti Mtanzania mwenzenu, kijana mwenzenu. Yeah, nawapenda.
Yeah. Thank you so much.
Nimechoka.